Baada ya serikali kufanya uchunguzi wa kina katika njia iliyoshusha tope kutoka mlimani, imetengeneza eneo ambalo ni la kuepukwa kwa makazi ya binadamu na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wakiishi eneo hilo hawataruhusiwa kurudi pale, na ambao wapo ndani ya eneo hilo ambalo sasa serikali imeliweka kama eneo hatarishi wataombwa kuondoka katika eneo hilo. Na eneo hilo, yani buffer zone, pembezoni mwa mto Jorodom ni eneo jingine. Kuna mahali imefikia mita 60 na kuna mahali imefika mpaka mita 300. Wataalamu wetu wameangalia kitaalamu na kupima kwamba eneo hilo ni hatarishi na wananchi wataondolewa ili kuepusha janga kama hili katika siku zijazo kutokea mlima Hanang. Serikali pia inafanya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi ambao mashamba yao yamesombwa, wao wamesalimika lakini wamepoteza mashamba, wanarejea katika shughuli za kilimo haraka. Kwa hiyo serikali itawapatia mbegu pamoja na mbolea, na itawapatia mbegu za kisasa ambazo zinachukua muda mfupi ili waweze kukabiliana na upungufu wote wa chakula wao kama familia na watu binafsi. Lakini hakuna tatizo la chakula katika mkoa wa Manyara. Aidha, serikali pia ina chakula cha kutosha siku 30 kuwahudumia wahanga ambao wamejisalimisha katika kambi za kuwasaidia. Vile vile serikali imegawa chakula katika familia 80 katika mji mdogo wa Katesh, familia 11 Ganana na familia 40 Gendabi. Serikali inawashukuru Watanzania mmoja mmoja, taasisi za umma, taasisi binafsi, makampuni na wote waliojitolea kuwasaidia Watanzania wenzetu waliopatwa na janga hili, na inaendelea kutoa wito kwamba wanaoleta misaada waendelee kufanya hivyo, na serikali inashauri kwamba misaada hiyo sasa ihamie kwenye vifaa vya ujenzi, kwa sababu watu hawa baada ya kupona kutoka hospitali na kwenye kambi zinazowasaidia hivi sasa watahitaji kuanza maisha mapya. Kwa hiyo serikali inawaomba wananchi na taasisi zinazotoa misaada sasa kubadilisha misaada hiyo na kuwa vifaa vya ujenzi. Kama alivyotamka jana Mheshimiwa Waziri, serikali imetafuta eneo ambalo watakaohitaji kupatiwa eneo la kwenda kuanza makazi mapya watapatiwa eneo hilo.